Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine nimekuja na kasomo kadogo, lakini kana maana kubwa sana, na ukikajua haka utakuja kunishukuru katika mwendelezo wa siku za mbele huko. Somo hili ni kwa ajili ya kutunzia au kujua namna ya kutunzaji wa dokumenti za maandishi katika simu yako, hususani wale wanaotumia WhatsApp, kwa sababu WhatsApp sasa hivi una uwezo wa kuhifadhi dokumenti kama vile vitabu, dokumenti za kiofisi na mambo mengine unaweza ukatumiwa ukaprint na mambo mengine kama tunavyoangalia. Kuna mfumo wa kutumiana vitabu kwa njia ya simu, kitabu kikakufikia popote pale ulipo. Sasa kile kitabu kuna namna ya kukitunza, ima kibakie ndani ya simu au ukitoe katika kukiprint. Lakini sasa imekuwa ni jambo kidogo linaloumiza, unakuta umenunua kitabu lakini baada ya muda WhatsApp yako inajifanyia update. Ukishafanyia update basi inafuta kila kitu. Sasa ikishafuta kila kitu, ina maana kuna baadhi ya vitabu utapoteza, dokumenti zako za muhimu utapoteza, chatting zenye ulikuwa una chat na watu wa nyuma huko zitapotea, kuna picha labda ulikuwa nazo, video zitapotea. Kwa hiyo sasa leo nitakuja kukufundisha namna ya kuhifadhi dokumenti zako kupitia WhatsApp yako hiyo hiyo, lakini kwa upande wa Google Drive, yani uiunganishe simu yako na email yako ili zile chati zako zote, dokumenti zako zote, vitabu vyako vyote viende kwenye email vikahifadhike. Kinachotakiwa sasa wewe hapa, ili uendelee kuvipata au kuwa navyo hivyo vitu, hata kama WhatsApp yako itajifanyia update kwa namna yoyote ile au ka download nyingine, unatakiwa una mambo mawili tu: namba yako ya simu uliyojiungia WhatsApp leo au unayotumia kwenye WhatsApp yako saizi. Jambo lingine ni email yako ikumbuke. Kwa hivyo viwili tu ndio unatakiwa uvishike na uvihifadhi vizuri. Na uzuri wa simu za kisasa zote zina support email, ili simu yako ifanye kazi vizuri au iweze kuweza kufikia baadhi ya document au application, basi lazima email ihusike. Kwa sasa hapa nitakuja kukuonesha jinsi ya kuseti hizo program ziweze kuhifadhika katika simu yako. Sasa jambo la kwanza unatakiwa uwe na WhatsApp ya aina yoyote. WhatsApp, kuna WhatsApp business, kuna WhatsApp ya kawaida, kuna WhatsApp GB. WhatsApp yoyote unaweza ukaseti kipengele hicho. Ila mimi nakushauri utumie WhatsApp mbili. Wale wanaotumia WhatsApp GB hii sio nzuri, muda wote inaweza ikakuletea shida na ukajikuta umepoteza baadhi ya vitu vingi. Tumia ile WhatsApp ya kawaida au WhatsApp business kwa ajili ya biashara. Wengine wanaitumia pia katika mambo yao ya kawaida. Sasa mimi nitaingia katika moja wapo ya WhatsApp yangu kwa sababu mimi nina WhatsApp mbili. Nitaingia kwenye moja ya WhatsApp yangu hapa ili nikuonyeshe jinsi ya kuseti. Nitaingia kwenye WhatsApp ya kawaida. Cha kufanya utabofya hapo kwenye WhatsApp yako ya kawaida. WhatsApp yako ya kawaida itakuwa namna kama hivi. Ukishafungua kwa mara ya kwanza utakuta ipo hivi. Hizi ni orodha ya majina ya wale watu ambao unakuwa umewasave katika simu. Kuna wengine watakuwa na majina yao kulingana na ukaribu wenu, kuna wengine zitakuwa namba za kawaida. Sasa baada ya kuingia hapa, ili tuende kwenye kuseti, utakwenda kwenye kipengele hichi cha vidoti vitatu mkono wa kulia hapo. Hapo ndipo unapoenda kugusa. Ukishagusa hapo patafunguka, itakuletea kipengele au uwanja huu hapo. Kwa hiyo utakwenda kwenye kipengele cha setting. Itakuja hiyo new group, new broadcast, linked device, start message setting, switch account. Sasa hapo kwenye switch account tutachena hapo. Nenda kwenye setting, eneo la setting. Ukifika hapo utabofya. Ukibofya utakwenda kwenye eneo limeandikwa chats. Ili eneo hili. Achana hapo penye account, privacy, avatar, chats. Hapo penye chats ndio tutadili napo. Kuna vipengele vingine kama vile notification, storage and data na mambo mengine. Sisi tutadili na sehemu Ya chats. Ukifika hapo utabofya. Ukibofya itakufungulia uwanja huu hapo unaandikwa theme, wallpaper, enter send, medi. Sasa wewe tutaenda kudili na kipengele cha tatu kutoka chini kinachoitwa chat backups. Sababu sisi tunataka dokumenti zetu ziweze kuhifadhika, tutadili na hapa. Unaona bwana, kwenye chat backups. Kwa hiyo vipengele vyote vya juu utaviruka vyote hivi, ila tutaenda hapa kwenye chat backup. Ukifika hapo kwenye chat backups, tutakwenda kwenye kipengele kinachoitwa samahani kidogo na simu ilikuwa inaingia. Tutakwenda kwenye vipengele vifuatavyo. Kuna sehemu ya kwanza utakuta imeandikwa backup na itakuwa ina wino wa kijani. Baadaye kuna vipengele kama vile hapa chini Google account, frequency, include video, backup using cellular data. Sasa hivi vipengele ndio tunaenda kuviseti. Katika seti yako yoyote ile, hakikisha unafika hapa, ndio zoezi linaanzia hapa. Sasa zoezi la kwanza utakaloanza kulifanya ni kuseti hapo kwenye pameandikwa Google account. Google account hapa. Hapa Google account ndio utaanza kufanya settings zako. Ukifika hapa utabofya. Ukibofya hapa sasa, wewe utakutana na email moja. Kwenye simu yako kama una email moja utakutana na email moja. Mimi simu yangu ina email hapa naziona kuna email 1 2 3 4 5 na zote hizo email zina matumizi yake. Ehe, ndio maana yani wanakuletea orodha ya email zote zenye unazo kwenye akaunti yako. Sasa wewe utaweza kukuta ni email hii moja. Sasa mimi kidogo nina ma email mengi kulingana na matumizi yangu. Kuna email zingine zinahusika na masuala ya mitandao ya kijamii tu, kuna email zingine ni za kiofisi, kuna email zingine zina kazi tofauti tofauti. Kwa wewe pale utachagua hizo dokumenti zako unataka zikahifadhike kwenye email gani, na email hiyo hakikisha ndio email ambayo utahifadhia dokumenti zako ambayo umependa wewe dokumenti zako zote zihifadhiwe kwenye email hiyo, na hiyo email uikariri, na email hiyo usisahau. Na kushauri ni vizuri email hiyo iwe ndio mwenye umeizoea kuitumia. Sasa hichi kidufu hichi, mfano kuna email inaandikwa tibafacts@gmail.com, kuna kiwino cha kijani hapo. Wewe email yako utakuta haina kiwino. Hata kama utakuwa na email 10, kama haujafanyaga process ya kuseti hivi, hautakuta email yoyote ina kiwino chochote. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa hicho kiwino ambacho kinaonekana hapo, hichi hapa nikuoneshe hichi. Ukibofya kwenye ile email ambayo unataka ndo uihifadhie document. Kwa hiyo utabofya kama hivyo. Mimi nikishagusa tu itanirudisha kwenye uwanja wa awali. Baada ya hapo ya kuthibitisha hapo, unatakiwa twende tukaseti hapa kwenye frequency. Hapa kwenye frequency. Ehe. Sasa kwenye frequency tukibofya hapo kuna vipengele kama never, only when I tap backup, kuna daily, weekly na monthly. Sasa wewe kiuno chako cha kijani unatakiwa ukiweke kwenye daily. Ukikikuta kwenye never basi kihamishe, bofya kwenye daily. Ukikuta kwenye weekly au kwenye monthly au only when I tap backup, basi wewe kihamishe ukipeleke kwenye daily. Nini faida yake? Nini faida yake ya kukipeleka hapa? Faida yake ni kwamba kila siku simu yako itakuwa inafanya update yenyewe, yani itakuwa inakusanya zile dokumenti zako, kama kuna vitabu umetumiwa au umetumiwa notes nini, inakusanya inapeleka kwenye email. Kwa hata simu leo akiiba au umepoteza, umeangusha au umeibiwa, vyovyote vile itakavyokuwa, ukirudisha tu simu yako au ukanunua simu nyingine, ukarudisha email ile ile, ukaisajilia simu yako kwa email ile ile na WhatsApp namba ile ile, basi utashangaa dokumenti zako zote zinarudi, vitabu vyote vitarudi. Kwa hiyo hii ni njia rahisi. Unaona eh? Kwa hiyo tutaseti, tutaiacha kwenye daily hapo kama mimi ilivyo. Kwa hiyo ukikuta sehemu yoyote irudishe hapo. Kuna vipengele vingine viwili. Hii hapa inaitwa including video. Including video utaikuta imezimwa hivi, utaikuta imezimwa. Ehe, ukikuta imezimwa kama hivyo hapo imezimwa, namaanisha Hichi kitufe utakikuta kipo cheusi. Wewe unatakiwa ukiwashe kiwe cha kijani. Kwa hiyo mimi nitaenda kukiwasha. Lengo ni nini? Kwamba inakuambia hivi chati zako tutakusanya mpaka video. Kwa kama video hautaki ziwe zinakusanywa kwenye backup, basi utaacha usikiwashe, lakini ni vizuri ukusanye document zote. Kwa hapo mpaka video, picha zitakusanywa wakati wa kufanya backup. Kipengele cha pili ambacho unatakiwa ndio ukakiwashe ni hichi kipengele kimeandikwa backup using cellular. Hii ni cellular data. Hii hapa inatakiwa na yenyewe uiwashe, utaikuta hivi. Utaikuta hivyo. Kwa hapo inatakiwa uibofye iwe ya kijani, hapo umewasha. Hapa inakwambia backup yako au dokumenti zako zitakuwa zinakusanywa kwa kutumia data na sio vingine. Kwa hiyo ni lazima utakapokuwa unafanya backup au simu yako itakapofanya backup, lazima simu yako ndani yake kuwe kuna MB. Ehe, na kama hujui kufanya process hii, italazimika uweke MB za kutosha, angalau hata za shilingi 1000 ili ifanye document, i-backup document zote za awali huko, kama kuna mavitabu, kuna manini, iyakusanye yote yapeleke kwenye Google Drive ambayo ndio itakuwa kwenye email yako moja kwa moja. Ehe, kwa hiyo kipengele itakiwa lazima uwe na data. Kwa hiyo ukikuta kimezimwa utakiwasha. Baada ya process hiyo umesaseti venye nimekuelekeza hapa. Sasa tunakwenda kwenye kipengele ambacho kinaitwa backup, hichi hapa. Hapo penye kijani hapo, ambapo si hatukupagusa mwanzoni. Kwa hapo sasa ndo tutaenda baada ya kufanya seti zangu zote hizi kama nilivyokuelekeza. Kwa baada ya hapo sasa utabofya hapa. Ukibofya hapa itakuwa ni backup message, unaona inaanza kufanya nani backup. Sasa hapa kuna nilikuwa nimezima, nime flight mode, naenda kuwasha nani data. Kwa hiyo lazima data iwe on, MB ziwemo. Kwa hiyo unabofya hapo. Ukishabofya hapa itakuandikia hapo backup message. Itaanza kufanya backup. Kwa hiyo hapa inakusanya zile dokumenti zangu zote, kama kuna mavitabu, kuna manini, kuna manini. Hapa inaandika prepare Google storage backup, kwamba inataka kuelekeza dokumenti zako ziende kwenye Google storage, kwenye ghala la Google. Sasa itafanya hivi process, baadaye itaanza kukuonesha ina load kidogo kidogo kidogo. Na hili zoezi kama simu yako ina madokumenti mengi linaweza likatumia muda mrefu kidogo. Lakini vile vile kama simu yako ni haina storage kubwa au haina spidi kubwa, labda ina vitu vingi, ili zoezi inaenda kidogo kidogo na utasubiri mpaka imalizike. Hapa inaendelea preparing Google storage backup, ina 74%. Sasa ikishakamilisha hapo, sasa ndio inaanza sasa kuupload kama hivyo. Ina upload. Sasa mimi unaiona inawahi hivyo kwa sababu mimi simu yangu imeshasetiwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kila siku document zinakusanywa zinapelekwa. Kwa hiyo hii ina upload hapa ni document tu za leo ndo inazi upload yenyewe. Ehe. Lakini mimi simu yangu haiwezi kafanya backup kwa sababu kila siku inafanya backup. Ila wewe haka kamshale haka kalawini kwa kijani haka mpaka kufika kwenye 100 inaweza ikachukua hata dakika 20 kulingana na document zilizomo au ukubwa wa simu yako. Kama itakuwa ina speed ya kuwahi, ikiwa na speed ndogo itabidi uisubiri, na hakikisha umekuwa na data ya kutosha. Ehe, iwe na data ya kutosha. Kwa hiyo utahakikisha hako kamshale kanajaa mpaka kafike 100 kama ilivyofika 100 hapa. Unaona, kwa hiyo hapo inakuonyesha tayari kila kitu kimekaa sawa. Unaona sasa. Kwa baada ya hapo sasa nini faida ya setting hizi? Ukishamaliza tu rudi kwenye akaunti zako au endelea na mambo mengine. Nini faida yake? Ukitumiwa kitabu, mfano nimekutumia mimi kitabu kwa njia ya mtandao kama tunavyofanya kutumiana vitabu kwa njia hizi nyepesi kidogo. Kitabu hicho kitahifadhika kwenye WhatsApp yako. Hata kama utafuta leo WhatsApp ukarudisha WhatsApp nyingine, ila usajilie namba ile ile na email ile ile, utavikuta vitabu vyako. Umetumiwa dokumenti za kiofisi, sijui za nini, chatting, sijui ametuma mama yako, bibi yako, sijui mpenzi wako, mume wako, mke wako, kakutumia picha nzuri, haitofutika, itakuwepo hapo hapo. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ukishafungua tu nani yako WhatsApp yako nyingine, utaangalia yenyewe itakuelekeza. Yaani yenyewe itafanya update, itakuomba ifanye update kwanza kabla ya matumizi ya WhatsApp yako, na tayari itajifanyia update. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa kuhifadhi document kwa njia ya kuhifadhi kwenye email. Na haka ka video au haka ka kipengele nimewafundisha hata wale wanao Soma kwenye magrupu yangu ya kulipia, baada ya kuonekana kwamba wanapoteza dokumenti mbalimbali, hali ya kuwa wanakuwa wamesoma muda mrefu, then wanakuwa wanapoteza, inabidi tena mtu aanze kutumiwa upya au atafute mtu mwingine amtumie. Kwa inshallah tukutane katika vipindi vingine vya masomo yetu ya kawaida. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.